Tukasikia kwamba iko awamu ya pili. Mfano leo rais kama angeweza kuenda kwenye maeneo ya waliopita mababu zetu wanaoitwa watumwa, mathalani angeenda Unguja au akaenda Bagamoyo kwenye filamu yake ile akacheza habari ya wale babu zetu wanaoitwa,
Chifu, unaona hizi hapa? Unaona hizi hapa hizi za kulegeza hizi,
Ya kulegeza
wanaitwaje, watumwa.
ukiwa unazungusha
hiyo ulioshika hapa. Ah, hiyo nzuri.
hizi
Hivi wale watumwa mpaka kufika Bagamoyo walitoka mbinguni?
ina rekodi. Angalia tu lisiwe mbele mbele,
Waliota kutoka ardhini? Kuna sehemu walikotokea katika nchi ya Tanzania inaitwaje? Kigoma nini? Na athari ya njia waliopita ipo.
ukimaliza unaikata
Mambo kama yale hakuna anayeyafahamu au anayeyafahamu ni watu wachache. Walio wengi wanaamini vivutio kwa Ujiji au kwa Kigoma ni Gombe na kwa pale kwa Dr.
Si ndio hapa?
Livingstone. Sisi hapa kama ni majengo ya kale, tuna majengo yenye zaidi ya miaka 150, 200. Mfano mdogo ni msikiti wa Ibadhi, umejengwa 1840. 840. Watu wanasema hivyo. Wengine wanasema 880. 1840 umejengwa msikiti ule. Na yako majengo ya kale yako pale. Lakini kama haitoshi, tuna Kaiza kwa mujibu wa maelezo ya wazee wetu. Iko pale na kesho tutapata fursa ya kutembelea vivutio kama hivyo. Lakini katika jambo la kufurahisha, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, leo toka jana tumewapokea vijana wako kutoka Morogoro University, Muslim University. Mmoja akiitwa Mr. Kideli, naomba asimame, mwingine Mr. Mtani. Hawa wamebobea kwenye mambo ya tarehe ya historia. Mtani yuko wapi? Yeye anapenda njoo huku kwa sababu utakuwa na neno la kusema baada ya shekhe kutupokelea dua. Na kuomba uje huku. Yeye ni mtu mutawadhi, anapenda kujificha ficha. Fadhili Mtani, yeye sasa ni dokta kwenye mambo ya historia. Hatatueleza na atakonga nyoyo zetu, atagusa kidogo. Kwa hiyo kesho Mheshimiwa Shekhe tutatembelea vivutio. Lakini tarehe 14 tumekubaliana wale ambao wako tayari kwenda Gombe, wakati mambo hapa uwanjani yatakuwa inaendelea, tutakwenda Gombe. Gharama za kwenda Gombe, katibu wetu kishafanya kazi, ni shilingi 30,000. Kuna watu tuko hapa hapa Kigoma, Gombe hatupajui, soko hatuwajui. Basi jiandikishe, toa 30,000 yako, mwisho ni kesho saa 6 mchana. Tumepata orodha ni wangapi wako tayari, tunakwenda zetu Gombe tarehe 14. Na tarehe 15 ndio kilele, tutakuwa na hotuba mbalimbali hapa, tutakuwa na semina na matamasha yatakayofanyika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, kazi inayofanyika leo haihusiani na dini, haihusiani na kabila, haihusiani na vyama. Hapa tupo watu wa vyama vyote. Linapofika swala la maslahi ya mji tunaungana sote, lakini tukiingia kwenye virili vyetu vya siasa tutapingana kwa hoja, tutaelekezana kwa hoja, tutashindana kwa hoja, lakini hapa kwenye Ujiji tunataka tusimame pamoja. Na tumeendelea kuwatoa mashaka hapa. Mfano sisi tuliotoka Mwanza tumekuja watu wa maeneo kutoka sehemu mbalimbali, waliotoka Dar es Salaam wamekuja watu waliotoka sehemu mbalimbali, haijalishi ni Kigoma mjini, Kasulu, Kibondo, Buhigwe na mahala popote tumekuja, kwa maana tunachothamini ni mji wa Ujiji. Kama ambavyo Kilimanjaro iko Moshi kwa Wachaga, lakini ile mlima Kilimanjaro sio mali ya Wachaga peke yao. Kama ambavyo Mikindani iko Mtwara sio mali ya watu wa Mtwara peke yao. Kama ambavyo mapango ya Amboni yako Tanga sio mali ya Watanga peke yao. Vivyo hivyo Ujiji iko Ujiji, ni mali ya Watanzania wote, na kila Mtanzania ana haki ya kuipromote, ana haki ya kuitaja, ili tuendelee kuisaidia serikali yetu kuvumbua vitu ambavyo ni mali kale na vitu ambavyo vinaleta manufaa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Haya ndiyo yanayofanyika hapa. Nimeona katika maelezo yangu ya awali niweke wazi mambo kama haya, lakini kusudio la mkusanyiko wa leo ni kuja kufanya dua na sala kwa ajili ya kulianza tamasha. Pia Mheshimiwa Sheikh, naomba uridhie pamoja na wewe kiongozi wetu Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa huko hapa, pia yupo Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini, naomba nitambue kuwepo kwake, anaweza kusimama akapunga mkono. Yuko mchungaji Daudi Germos TAG yuko hapa.
Mchungaji Jackson Mbanga, kanisa la Anglican, yuko hapa. Mzee Suleiman Fundi, mzee wa mji, yuko hapa. Na kuomba kwa unyenyekevu unapokutaja unasimama kidogo kwa sababu ya kuokoa muda. Yuko Mzee Suleimani Idi Kasabe, ni katika wazee wa mji. Alhaji Suleimani Simba, mwakilishi wa chama cha ACT. Ndugu Haruna Kambiro, mwakilishi wa chama cha CCM. Mwalimu Abdul Samizi, mwalimu wa siku nyingi mjini hapa. Mzee Zuberi Kabwe, mzee wa mji. Dr. Fadhili Mtani, muhadhiri MUM. Ndugu Musa Kideli, muhadhiri MUM. Na wako mama zetu kina Masamizi wako kule, wako watu wengi wako hapa. Lakini sio kwamba ni yeye peke yake wa aina hiyo. Namuomba Dada Maimuna asimame hapo alipo. Mheshimiwa Sheikh, dada huyo na umri wake unavyouona, baada ya tangazo hili kuanza la Ujiji Day, ndugu yetu Sheikh Rajab Khamisi alikuwa anatembelea Musoma, akakuta familia hiyo inajinasibu wao ni Wamanyema, ni watu wa Kigoma, lakini kwa maisha yao hawajafika Kigoma. Kwa hiyo tamasha hili na wazo la mtoto wenu Bilali limeenda kuibua hata watu wa Kigoma ambao walikuwa hawaijui Kigoma. Kwa umri ule yeye ndiyo mara yake ya kwanza kukanyaga Kigoma. Kwa hiyo unaona ni jambo lilikuwa na ikhlasi kubwa. Lakini wako watu wamekuja hapo na miaka 10, miaka 6, miaka 40 walikuwa wajaja. Ni kwa jambo hili limewafanya waje. Ndio maana hata hapa katikati ilipotokea kwamba watu wanataka kuahirisha, watu walichanganyikiwa kabisa, wakaona kwamba hii hatari, kwa sababu mapenzi yao kwenye jambo hili ni kubwa sana. Na jambo hili shehe limechangiwa na watu wa hali ya chini ndio wengi, na wengine wameendelea kujitahidi, na mpaka leo bado tunaendelea kuwaomba waendelee kuchangia, na tunaamini watatuunga mkono na tutamaliza salama. Sisi shehe tunakushukuru wewe sana. Baba Askofu Daudi tunakushukuru sana. Mchungaji Jackson Mbanga tunakushukuru sana. Nyote tunawashukuruni. Leo shughuli hii ni shughuli kama nilivyosema ya kuomba, ndiyo tunachokwenda kukifanya. Nitumie nafasi hii kwa kuwashukuru vikundi vya ngoma za asili Msondo, Wabondo, Usambere. Mfano Wabondo wameingia hapa saa 1:30, walikuwa wako hapa kutwa nzima wako hapa. Tumemwambia Dasakina utadhibutije na kamati yake kina Zawadi na wengine kina Bi Rehema Ng'ombe na wengine Bi Tatu binti Ramadhani Anzuruni, pia mchele uwepo. Baada ya dua hii watu wapige mchele na thawabu za hichi tutachokifanya hapa ziwaendee wazazi wetu. Na mkiangalia kwa waliokaa wanaonitazama, angalia wewe mkono wako wa juu kule, utakuwa umeona yale mambo. Basi bila shaka uwe na subira, tupate neno zuri la shekhe atapokuwa amemaliza na dua ikawa imeombwa, tusiondoke wote, tukae, kwa sababu ile sadaka imeandaliwa kwa ajili ya jambo hili. Baada ya kusema haya, narudia tena kuwashukuru na kuwakaribisheni, na mtusamehe, natanguliza mtusamehe. Inawezekana mapokezi yetu sio mazuri, makaribisho yetu sio mazuri, lakini mtambue ndio mara ya kwanza. Hatuna mahala pa kugeza, hakuna mahala, hatuna reference maraji kwamba pale paliwahi kufanyika hichi. Ndio tunaanza mwanzo. Mtuvumilie na mtusamehe na mtuombee dua. Jambo hili leo linafanyika kila mwaka. Karibuni sana, na nyote ni wenyeji, kila mmoja ajitahidi. Lakini ziko sare. Tumesema tamasha lazima liwe na sare. Moja ya mavazi yake ni kanzu, koti, kilemba. Unavaa vitu vya kiasili ya Ujiji, ama unavaa msuli na fulana ya Ujiji Day unakuwa umeivaa, na kofia, makubadhi. Kama leo Dr. Sovu na Haruna Kambiro wamefanya mambo makubwa, zile bakora walikuwa wakizitembea nazo kiujiji, basi ilikuwa raha sana huko njiani. Mheshimiwa Shekhe, kwa upande wa kina mama wana siku maalum wenyewe wamejiwekea. Iko siku watatoka na buibui za ukaya, kanga za sutu. Mambo ni makubwa sana, watu wamejiandaa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufanikishe. Na wafanyabiashara wetu wajasiriamali wataleta hapa vyakula vya asili. Ni hela yako tu, utakuwa unanunua uji wa mbwiti, utakuwa unanunua kivunde, ukitaka usuku utanunua, ukitaka chochote utanunua, ukitaka mrombo, ukitaka kungura, ukitaka kuhe, ukitaka kilolosinga, ukitaka kindurwa, chochote unachotaka hapo utapata. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwenye haya tunayokusudia. Naomba sasa ratiba iendelee.
Ujiji yetu, fahari yetu.